Pima akili. Ulikuwa unatuambia wewe ni hustler.
Natubeba ufala.
Hivi ndio venye hustler anafaa kufanyia hustler mwenzake?
Hapana.
Hapana.
Wacha kutupima akili, Bwana Rais. Ukiwa Nyanza unatuchezea, ukiwa huku unatuchezea. Wacha kufinya hustler mwenzako. Juu power is temporary. Leo ni kwa Tuju, kesho itakuwa ni wewe.
Yeye.
Na kwa Uhuru Kenyatta, rais, kumbuka marafiki wako. Tuju alikuwa mtu wako wa mkono. Toa makucha,
Mea pembe.
toa makucha.
Mea pembe.
Marafiki wote wa Tuju, hii ndio wakati tunawahitaji pia.
Hapo.
Yes.
Wamshike mkono.
Na saa hii ndo tutajua marafiki wa Tuju na wale wenye wanaendanga tu.
Saa hii ndio tunawahitaji. Simameni na mmoja wenyu, simameni na mmoja wenyu.
Masangwenya.
Sisi kama Wajaluo, mimi kama Mjaluo siwezi simama mbele kusema two term. Ni two term na unatufinya.
Hiyo ni ngumu.
Ni two term au mahustler wote wenye walikuwa wanafanya kazi kwa hiyo shamba wataenda wapi?
Hakuna penye tunaenda.
Hakuna Hakuna mahali tunaenda.
Hata jana nililala njaa.
Bwana Rais, niko kadi na hii yangu naona ni kama unaipoteza kwa sababu unafinya hustler mwenzako na unafinya mama mboga mwenye alikuwa
Ishapotea. Unless apate kitu.
Ni ukweli.
anapata riziki yake kwa hiyo shamba. Bwana Rais, kama hii ndio wakati unaweza anza kutuonyesha hii matendo yako, lakini hapo after 2027 utatuonyesha nini?
Ouo ndoa.
Kumaanisha kila mtu atakuwa naenda nyumbani venye ulisema Raila ataenda bila kujua.
Yes.
Unatufukuza bila kujua. Niko na uchungu na wewe Bwana Rais.
Sawa.
Have you news? But I hadn't. And I was listening and observing. And I heard that the people will help Tuju. They will help with details, with knowledge, with praying, with good thinking and lovely feelings. I can say, people of Kenya, God bless you. Okay.
Bas, kwa majina ninajulikana kama Eva. Ningependa kusema hivi, tafadhali kama mheshimiwa, tunaomba Mheshimiwa Tuju, tafadhali mali yake, shamba yake iachiliwe. Juu venye tuko hapa, wakati wenye mambo inafanyika kama mambo kama hii, Mheshimiwa Rais, tunapoteza kura mingi. Kuna vitu zingine zinaleta lawama ndani ya watoto. Wachilia shamba ya Mr. Tuju kwa imani, juu hakutafuta kwa njia ingine yenye haifai, alitafuta kwa njia yenye inafaa. Kwa hivyo mali ya mtu hafai kudhulumiwa. Tafadhali, kwa heshima tunakuomba Rais, hizi ni kura zenye unapoteza. Kuna vitu zingine ifaa tuangalie na ziwe za maana. Ni hayo, Mungu abariki.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Naomi na whatever is going on, mimi sijafurahia. Mimi kama mama sijafurahia. Sababu pale tulikuwa wengine tulikuwa tumeajiriwa pale, ilikuwa inatupea chakula, tunalisha familia, tunajimudu. Lakini kufikia saa hii wengine hata hatujalipa rent sababu hatuko kazi. Ile ilikuwa inatusaidia tunalipa rent. Unaenda pale kwa hiyo hoteli unakula hapo, ukitoka hapo unaenda kwa nyumba unapanga watoto kidogo hivi, maisha inasonga mbele. Lakini kwa saa hii maisha imekuwa ngumu. Na I want to tell you Mr. President, pia uliwahi kuwa hapa na ukajua venye hii mambo ni ngumu. Ni sisi tu tulikuweka kwa maombi na Mr. Uhuru pia akakuingilia ndani, mambo ikakuwa vizuri. Pia wewe tafadhali nakuomba Mr. Rais, ingilia tu ndani, achilia shamba ya mzee ya Mheshimiwa Tuju.
Yes.
Alikuwa anatusaidia. Sisi tulikuwa tunafanya pale kazi, tunakula pale. Saa hii we have nowhere to go. Saa hii tunang'ang'ana tu, maisha imekuwa ngumu.
Hakuna. Yes.
As for me as I speak, hata sijalipa rent.
Yes.
Because pale mahali pamefungwa na pale ndo nilikuwa nafanya kazi.
Yes.
Kindly Mr. Rais, achilia hiyo shamba turudi tufanye kazi.
Yes.
Juu sasa kama saa hii unajua itabidi nimeanza kuuza hii ni mimi hata leo.
First here.
Yes.
Yeah, sit here.
I sit here?
Yes.
Good. I'm in good company. Are we allowed to talk still?
Yes.
Good.
Huko ndio mnachoma nyinyi. Nani? Kaliachia watu. Ruth Akinyi.
Mimi nakuomba na sitachoka. Achilia mali ya mzee. Turudi pale tufanye kazi. Hiyo ndio tunalia. Tunaumia. Hiyo kazi ndio inatusaidia. Hiyo kazi ndio inatusaidia. Wengine hatujalipa rent. Hao ndio mama wanasema. Na sisi ndio mama. Mama ni mama yule ambaye amekuzaa, sisi tumezaa hii yote. Mr. Rais, tafadhali sikia vilio za wamama. Achilia mali ya Tuju, tufanye kazi. Mimi nimechoka. Leo nauza kuma mbao mbao. Sina kazi. Hakuna kazi. Sina kazi. Nilikuwa nafanya pale kwa nini? Pale kwa ile hoteli. Saa hii imefunga, askari wamejaa pale. Nikienda pale na napata askari wamejaa pale. Wakuje leo niko nao naongea na baba.
I've given him to you.
Wamefinyika. Kufuatana na uchumi yenye uko nayo.
Sisi ndio tuko ground. Wanatuambia tuko tu kwa hii uniform, tuna kazi, lakini pia sisi tunaelewa mnatutetea. Kwa hivyo Mr. Rais, hawa watu fanya maneno hivyo, hiyo shamba irudi, tuendelee kazi, biashara ziendelee, maofisi zirun. Na utaona tu mambo iko sawa. Mheshimiwa Tuju alifanya kazi akatafuta hiyo shamba. Saa hiyo polisi wamejaa pale, hatuwezi fanya kazi. Polisi wako pale Masangweni wa hiyo serikali yako. Achilia hiyo mali tufanye kazi. Hiyo shamba
Hapana mbaya.
Karibu. Karibu mheshimiwa.
Karibu mheshimiwa. Karibu, tunakupenda.
Shamba letu.
Shamba letu.
Shamba letu.
Shamba